Audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmaduhu subhanahu bima huwa lahu min alhamd wa athni alayhi wa astaghfiruhu min jamii dhunubi wa atubu ilayhi wa aumin bihi wa atawakkal alayhi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu wasia wa Luqman kwa mwanawe na umuhimu wake katika malezi ya watoto wetu. Dada zangu katika iman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hii Quran ili iwe ni rehma na uongofu na njia iliyonyooka ya kufuatwa na watu, na hakuna atakayefikia katika malengo haya isipokuwa yule atakayeshikamana nayo na kuifanyia nini kazi. Na miongoni mwa sura za Quran ni Surat Luqman, sura ambayo imeteremshwa Makka na ni yenye kuzungumza sana juu ya tauhid, kumwabudu Allah peke yake, kushukuru neema zake, hesabu ya uadilifu ya akhira, na pia kuhusu elimu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Luqman aya ya 12, walaqad atayna Luqmana alhikmata an ishkur lillahi wa man yashkur fa innama yashkuru linafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Na kwa yakini tulimpa Luqman hikma, tukamwambia mshukuru Allah, na atakayeshukuru anashukuru kwa ajili ya nafsi yake, na aliyekufuru basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi na mwenye kusifiwa, na mwenye kusifiwa. Dada zangu katika imani, na wasia huu umetukuza au umetukuka zaidi, kwani umeanza kwa jambo la msingi wa dini hii ambayo ni nini? Ni tauhid au akida sahihi ya kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Luqman aya ya 13, وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Na Luqman alipomwambia mwanawe kwa kumpa mawaidha, e mwanangu, usimshirikishe Allah, kwani hakika shirki ndio dhulma ya gani? Ndio dhulma kubwa. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amefuatisha wasia huu na wasia wake kwa watu wote wa kuwataka kuwafanyia wema wazazi wao wawili na kuwatii katika yale mambo yasiyokuwa na nini na shirk. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Luqman aya ya 14 hadi ya 15, wawassaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه. Na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia ihsan au kuwafanyia wema wazazi wawili wake. Mamake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha kunyonya baada ya miaka 2. Na yani, ukinishukuru mimi na wazazi wako na marejeo yenyu, au ukinishukuru mimi na wazazi wako na marejeo yenyu ni kwangu. Na kama wakikushurutisha kunishirikisha na yale ambayo huna ilmu nayo, basi usiwatii, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani na shika njia ya wale wanaoelekea kwangu. Dada zangu katika imani, baada ya Luqman kumkataza mwanawe kufanya shirki, ameendelea kumfahamisha kuwa hakuna chochote kinachoweza kufichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani anaendelea kusema Kitu hicho kikiwa kidogo au kikubwa au kikiwa mbali au kikiwa karibu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta katika hisab na atamlipa mfanyaji wake, yani aliyeitenda. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Luqman kadhalika aya ya 16, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardali fatakun fi sakhrati au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Ewe mwanangu, hakika jambo lolote hata ikiwa na uzito wa chembe ya khardal yani likawa ndani ya jabali au mbinguni au katika ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atalileta amlipe aliyeifanya. Hakika Allah ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana na yaliyo nini na yaliyo dhahiri. Dada zangu katika imani, baada ya Luqman kuingiza akida au dini iliyo sahihi katika moyo wa mwanawe na kumfahamisha kuwa hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameendelea kumuhusia yani kuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada, yani kuamrisha mema na kukataza maovu na kuwa na subra juu ya mitihani ya nini ya dunia. Kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Luqman aya ya 17, Ya bunayya aqimi ssalata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmi al-umur. Ewe mwanangu, simamisha swala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa yale yanayokusibu. Hakika hayo ni katika mambo ya kuazimia na kila mtu. Dada zangu katika iman, Luqman al-Hakim pia amemuhusia mwanawe kuwa na tabia ya unyenyekevu na kuheshimu watu, na pia amemtaka kujiweka mbali na kila aina ya kibri, ikiwemo kutembea njiani kwa maringo na kuzungumza na watu kwa sauti kubwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na hayo katika Suratul Luqman aya ya 19, waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir, na ushike mwendo wa wakati na kati na teremsha sauti yako. Bila ya shaka katika sauti iliyo mbaya zaidi ni sauti ya nini? Ya punda. Dada zangu katika imani, hapana shaka kuwa wasia huu wa kuacha kiburi na kukaa na watu kwa wema ni katika mambo yanayohimizwa na Uislamu, kwani haya ni katika njia zenye kuzidisha nini? Mapenzi baina ya Waislamu. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit. Yani usidharau chochote katika kufanya wema, hata ikiwa ni kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hatari za yani kufanya kibri na majivuno kwa kusema, bainama rajulun yamshi fi hullati lahu, yani mu'jab binafsihi idh khasafa Allahu bihi al-ardh fahuwa yatajaljalu fiha ila yaumi alqiyama. Yani wakati mtu alipokuwa anatembea na mapambo yake na huku akijivuna, Allah subhanahu wa ta'ala akamdidimiza katika ardhi, na huyo anaendelea kudidimia mpaka siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mtukufu, tushikamane na adabu nzuri za Kiislamu, tuwafundishe watoto wetu kupenda mambo mema na kuchukia ni matendo maovu, ili tupate kufaulu duniani na akhira. Shukran jazila wa barakallahu fikum.